Ikiwa ni siku kadhaa zimepita baada ya mshindi wa Miss World kupatikana, sasa leo mwakilishi wa Tanzania kwenye shindano la Miss World kwa mwaka 2024 Miss Tanzania Halima Kopwe leo amerejea Tanzania akitokea Mumbai, India yalikofanyika mashindano ya mwaka huu. Halima ameiweka rekodi ya kuingia kwenye orodha ya warembo 40 bora wa mwaka huu katika Miss World katika mchujo ambao uliwaacha nje warembo wengine 72 kati ya 112 walioshiriki, ambapo mara ya mwisho mwakilishi wa Tanzania kuingia 40 bora ilikuwa ni mwaka 2005 kupitia Nancy Sumari. Halima amewashukuru Watanzania kwa kumuunga mkono bila kuchoka na kusema mafanikio mengine aliyoyapata ni project yake ya Damu Yangu Kizazi Changu kuingia katika 10 bora ya dunia kati ya project 112 duniani. Namnukuu, nilijitahidi sana kuwekeza kwenye social project, kwa hiyo napenda kusema nilivyoinvest kwenye project imelipa na nimeirudisha Tanzania kwenye majina yanayotajwa kwenye zile nafasi za top something. Na aliishia hapo. Kimsingi tunaweza tukamsikiliza kidogo Halima.
Mimi nahisi nilichofocus nacho sana ni beauty with a purpose. Kama tunavyojua Miss World ni shindano la urembo ambalo linaangalia ndani zaidi, sio uzuri wa nje. Kwa hiyo mimi nikajitahidi sana kwenye social projects, kama mlikuwa mnaijua Damu Yangu Kizazi Changu, na project yangu ikaweza kuingia top 10 kwenye projects 112 duniani. Kwa hiyo kwa hilo mimi napenda kusema nahisi nilivyo invest kwenye project imelipa na nimeirudisha Tanzania kwenye majina yanayotajwa kwenye zile nafasi za top something.
Naam, huyo ni Halima alienda kutuwakilisha Tanzania katika mashindano ya Miss World, jambo ambalo limefanya pia maoni ya Watanzania yawe mengi. Moja kati ya Watanzania ameandika Watanzania tujifunze kusapoti vitu vyetu, hata hivyo sapoti ilikuwa ndogo sana. Mtu mwingine ameandika rekodi gani sasa, Nancy Sumari aliingia namba ngapi kwa wakati wake? Okay, mtu mwingine ameandika kajitahidi sana jamani, hongera. Mtu mwingine ameandika historia ya Nancy tuiache kama ilivyo, aliupiga mwingi mno wa kumfikia bado hajazaliwa. Na mtu mwingine pia ameandika amejitahidi na apewe maua yake. Naam, langu jina ni Latifa Leonard Kita. Nini maoni yako kuhusiana na mashindano haya ya Miss World ambapo Halima Kopwe amerejea leo nchini?
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.